Bo, ndugu zangu wapenzi, ni mimi jina maarufu naitwa Dingo, kwa jina ambayo niliyopangwa na wazazi wangu kila siku, ile inaongelea sana kwenye mtandao, jina langu ambao wazazi wangu walienda kunipa. Mimi naitwa Paulo Laurent Lumininwa. Lumininwa ndio jina yangu kabisa ya asili, Lumininwa. Maana hiyo ndio jina ya babu yangu mzaa mama yangu alikuwa anaitwa Lumininwa. Kwa jina lingine Lubatizo Paulo. Hayo yote ni majina yangu. Kwa jina maarufu sasa mimi naitwa Dingo. Katika tarehe hizi, tarehe 17, tunataka tuweze kusema kitu kimoja kuhusu wakimbizi ndani ya kambi ya Nyarugusu. Nataka tuweze kusema kitu kimoja gisi tunavyoharibu maadili yetu. Maadili yetu mimi sione kama tuko tunaenda vizuri sana. Tuko tunaenda vibaya sana. Wababa wengi hapa kambini wanatumikisha mabinti wao kwa biashara. Binti wako unaenda naye sokoni, ameshakuwa binti wa miaka 18 mpaka 20, wewe baba unaenda kumchagulia nguo nyepesi sana, nguo nyepesi unaenda kumuuzia binti wako. Anavyotoka ndani ya nyumba, gisi anavyovaa zile nguo, aende sehemu kwenda kanisani ama popote anapotaka kwenda. We baba unamwangalia tu, unamuona tu, hakuna hata kusema. Hiyo education ya wewe baba iko wapi? Kwa sababu mimi nasikiaka kama baba ndio education ndani ya nani ya familia. Yaani familia ni we baba ambao wewe unaangalia watoto wako. Wewe unataka mtoto wako afunzwe na nani sasa? Unaona gisi mtoto wako gisi anavyotoka binti wako chupi chupi iko naonekana kwenye nguo chupi. Na huko unaona raha tu, unaona raha tu we baba. Sasa hii ndio mambo ambao kabisa serikali ya hapa Jamhuri ya Tanzania inapotuambia sisi Wakongomani tuikali vizuri, si tunaona Makazi ni mtu mbaya sana hapa kambini. Makazi huyo ambaye tuko nayo hapa ni mtu mzuri sana, mtu mzuri kabisa na anatupenda sana hapa kambini. Lakini kwa sababu sisi wakimbizi tunajichanganya hapa kambini, sijui ni nini, kama ni ulevi gani. Serikali inapoamua kushika mtu wa namna hii, gisi anavyojirusha uchi kwenye mtandao, mnaanza kuona serikali iko mbaya. Kwa nini sisi watu kuanzia Marekani, wa ndugu zangu wa Kongomani, njoo niko nasema hivi. Nasema hivi kuhusu wa ndugu zangu ambao mko popote Marekani, sijui Sudeni, Kanada, France, Norvege, Australia, Sudeni na nchi zingine tuliko huku sisi wa Kongomani. Kwa nini hatutaki kufata maadili ya zamani? Na kila watu wana mila zao. Tunatafuta mila za kizungu kwa sababu hizo mila za kizungu ziwezi kufanya nini kwetu? Zitasaidia nini? Kama zisaidie ujinga, mwa mnaona zinasaidia nini? Tufate maadili yetu na kufata mila zetu, tuachane na mila za kizungu. Mimi niipenda sana serikali ya Jamhuri ya Tanzania ya Mama Samia. Namuomba mama Mungu ambariki sana, aendelee kuwatumikia nyinyi wa Tanzania vizuri, pamoja hata na huyu baba yetu hapa kambini, Baba Makazi, hawezi kutuhamasisha kwa sababu sisi wakimbizi naona tuko kabisa tofauti. Huku kwanza sio kwetu, huku Tanzania sio kwetu. Tuko katika nchi ya ugeni, tuko wageni. Na si kama tuko wageni tunatakiwa tufate mila za wenye nchi na kufata sheria za wenye nchi. Lakini sisi tuko kama wambumbu wambumbu tu. Kujirusha uchi, yani njoo kuona kama tuko sawa. Hatuko sawa sana wa ndugu zangu.
Wakimbizi popote mulipo huko, ndugu zangu, hatuko sawa sisi Wakongomani. Tuachane hizo hali hivi ambao tuko katika hali nani, nchi za watu huko Masudeni, sijui Marekani, wapi na wapi, tuweze kuiga mila za wenye nchi na kufata sheria za wenye nchi. Lakini sisi wote tuko hivi hivi tu, sisi wakimbizi ni nini? Yaani sisi tunatakiwa tumiliki serikali, sio Kongo huku kwenye mtu anajifanyia gisa anavyotaka. Kongo mtu anajifanyia vyote vyenye anatakataka, sio hivyo. Na kwa sababu ya huu ujinga, nitataka nitoe vipande vya vitabu, nitatoa vipande kwa sababu tuwezi kutoka katika hali ya ujinga. Mababu zetu nyinyi mmeshapenda pombe sana hizi za kizungu, kupenda masapora, vitu ya butamu butamu. Mbona nyinyi mababu zetu na nyinyi mnasahau mila yetu? Sisi Wabembe tuko na mila zetu, na mila yetu. Wengine wako na mila zao, wengine wako na mila zao, wengine wako na mila zao. Kwani tunaacha mila yetu? Sisi Wabembe na wengine wa ndugu zangu Wakongomani, kwa nini tuache mila yetu? Eh? Wazee pale zamani walikuwa wanapenda penda bule butu wa zamani zamani, kula bwa buchungu sana, bumadao wa buchungu buchungu. Lakini wazee wetu hakuna huko. Nao ni ulevi tu, masapora, sijui mabia sana. Hivi vitu vitatusaidia nini wazee wetu? Eh? Nyinyi ndio mnatuharibu, nyinyi ndio mnatuharibu sisi wa vijana wa leo. Eh? Nyinyi ndio watu wa kutuambia kabisa, wa vijana mmesha sahau mila yetu sisi wazee wa zamani, sisi ambao tulitangulia kuzaliwa mbele yetu. Kwa sababu nyinyi wazee ndio mtangulia mbele yetu. Sisi tuko watu wa nyuma nyuma tu. Mimi nimezaliwa mwaka wa 78. Sasa wewe mzee wangu umezaliwa mwaka wa 53. Umeona hapa tumepishana ekari ya miaka mingapi? Wazee wetu tufate mila, na ndio maana vifo viko sana hapa duniani. Vifo ndio maana viko sana hapa duniani. Na kumlaumu Mungu tu. Sisi tuko tunakufa hivi na hivi. Ni Mungu mwenyewe. Mungu alitupa, Mungu ametoa. Hapana. Hiyo sio kweli. Na hakuna mtu yeyote ambaye ataweza gandamiza serikali. Tuachane huu ujinga, tuachane huu ujinga wa ndugu zangu wa Kongomani, tuachane huu ujinga wa kujirusha uchi. Hii tunaona tuko tunaenda sawa sawa tu, tuko tunaenda sawa sawa, kumbe hatuendi sawa sawa. Sasa kuna kitabu cha Mithali kinasema hivi, kitabu cha Mithali, mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mtaenda kutafakari kwenye kitabu hichi cha Mithali. Lakini mtoto mzuri ambaye anafurahisha baba yake, huu ni mwana mzuri sana. Kitabu hicho cha Mithali kinasema hivyo. Nyinyi wakina mama, kwa nini Mungu mnazingiziwa na hata na kitabu kinasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama yake? Kwa nini usio mzigo wa baba yake? Wakina mama wengi ambao mnafanya hii mambo ya kujirusha uchi kwenye mtandao sio vizuri. Wa vijana wote wa kike, wa kiume, kuvaa masuruali chini ya magoti, nyinyi mnaona mko sawa na vimanywele viko sawa lenga lenga mkichwa, mnajifikiria mko sawa sawa tu. Tutoke hiyo hali, tutoke huko, ndio maana vifo havitaisha. Tutaendelea hivi hivi tu kumlaumu Mungu, kumlaumu Mungu, kumbe ni makosa yetu sisi ambao tuko tunafanya. Naomba huko kote Marekani mtaniona vizuri na mtapendezwa na mimi sana. Kitabu cha Waefeso 6 ili kuanzia pale kinasema mheshimu baba yako na mama yako, ila siku zako zipate kuongezeka. Na nyinyi wakina baba msiendelee kuchokoza watoto. Lakini huku kote hatuko kabisa. Wa vijana wengi hawataki kuheshimu wazee, kuheshimu wazazi wao, wako hivi hivi tu, hivi hivi tu, hivi hivi tu. Hii sio hali mzuri wa vijana wenzangu, na wasii sana tuachane na hiyo hali, tuachane hiyo hali. Kama ni bangi ambazo zinakuwaka zinatuvuruga. Hapa tuko Tanzania. Tusio tunalaumu serikali ya Tanzania. Yaani sitaki kabisa tu tunalaumu. Tutalaumu kitu gani? Sio vizuri.
Tuachane na hizo hali, wa ndugu zangu, wa baba, wa mama, wa vijana wote wa kike na wa kiume, tuachane na hizo. Kwa sababu kitabu kinasema ya kwamba hiki kitabu cha Mithali, mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Kitabu cha Waefeso njoo hivyo hivyo, mheshimu baba yako na mama yako. Kitabu cha Kutoka 20 pale 12 kinasema mheshimu baba yako na mama yako, ila siku zako zipate kuongezeka. Na kinashusha mlorongo pale kitabu cha Kutoka, uache wizi, uache kusengenya, usitamani mke wa rafiki yako, usitamani mke wa ndugu yako. Kitabu hiki hiki cha Kutoka tu kiko na mlorongo wake pale. Kwa hiyo wa ndugu zangu, tutoke huku. Kitabu cha Mathayo nacho kinasisitiza mtoto mpumbavu ambaye hana adabu na kufa afe. Hiki ndio kitabu kabisa ambacho kimepana laana sasa, na afe huyu mtoto. Kumbe wa ndugu zangu, wa baba, wa mama, mababu zangu, tufate mila tu, ndio kitu cha maana. Hata Mungu mwenyewe anasema kabisa kwenye vitabu tufate mila. Naipenda sana Jamhuri ya Tanzania. Jamhuri ya Tanzania haijatuonea sisi wakimbizi kabisa. Ni sisi wakimbizi tu ambao tuko hivi hivi tunajichanganya. Naipenda sana Jamhuri ya Tanzania. Na Mungu aweze kumbariki Mama Samia pamoja na viongozi vyote vya hapa Tanzania. Mimi niko mkimbizi, naishi mkambi ya Nyarugusu. Pale ambapo nitakuwa nimekosea basi Mungu hawezi kunisamea, lakini naona sijakosea kabisa. Naipenda sana, na sisi wakimbizi wote tunaipenda Jamhuri ya Tanzania, kwanza kutupa hifadhi miaka yote na miaka hii tuko hapa, tuko kwa amani. Asanteni sana, tuweze kuwa vizuri, tuheshimu Tanzania, na hata pia na nyinyi wa ndugu zetu wa Tanzania muweze kutuheshimu sisi wakimbizi, ila tujijenge wote, kwa sababu tuweze kufika kwenye tuko tunaenda. Mungu anasema tu ni upendo wote. Asante sana, nataka Tanzania iendelee vizuri, iendelee kuwa na amani ya milele na milele, kwa sababu kuwa na amani ya milele na milele ndio sisi wakimbizi kutoka nchi zingine tupate kuishi vizuri, na siku moja tutarudi manyumbani. Wandugu zangu, tuache kujichanganya. Asante sana, naomba kwa nimalizie kipindi hicho cha kwanza.